Okay, naanza.
Haya.
Sawa, naisoma hii ya Kiswahili ili kila mtu aielewe. Okay, namba ya barua ni TK, ambayo hii ni reference number aliitoa mwenyewe akasema hii ikinanihiliwa tu itapatikana. Ni TKD 2025-12-09. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu ya Tanzania, SLP 9270, Dodoma, Tanzania. Kumbukumbu maandamano ya taifa endelevu ya amani. Endelevu na amani. Kumbukeni hiyo kitu, endelevu na amani. Okay. Sisi vijana wa Kitanzania ambao hatujajiunga na chama chochote cha siasa nchini tunafuraha kukujulisha Rais haramu, zingatia hapo neno rais haramu, Samia Suluhu Hassan na Ikulu, kwa sababu kuna watu wengine hapo watajiuliza mbona mnamuita rais? Angalieni, rais haramu Samia Suluhu Hassan na Ikulu ya Tanzania kwamba tumefikia makubaliano ya kuanzisha maandamano makubwa ya amani na endelevu kuanzia tarehe 9 Disemba 2025. Maandamano haya ya kitaifa na ya amani yatakoma tu pale utakapojiuzulu, iwe kwa hiari au kwa kulazimishwa. Kuna watu wengine hapo wanauliza, je, kama hakutoka? Sikilizeni, iwe kwa hiari au kwa kulazimishwa. Kwa hiyo kama hakutoka kwa hiari atalazimishwa. Tumeambatanisha ushahidi rasmi unaoonyesha kuwa kati ya tarehe 29 Oktoba 2025 na Novemba 2, 2025 utawala wako uliagiza kuwaua kwa takriban Watanzania wasio na hatia 10,000. Matendo haya ni ukiukwaji
Kwanza Hassan, bora mzima maiki. Aendelea.
Okay. Matendo haya ni ukiukwaji mkubwa wa katiba ya Tanzania na sheria za kimataifa. Hivyo hayakubaliki kabisa. Kwa hiyo tumeamua kufanya maandamano ya amani chini ya uangalizi wa mashirika ya kimataifa. Kumbukeni hapo, mashirika ya kimataifa, sio mashirika ya kitaifa, ni mashirika ya kimataifa. Maandamano haya yataendelea kwa utaratibu bila kuchoka, yaani watu hawatachoka, wataandamana tu wao. Okay, na bila uoga mchana na usiku hadi madai yetu yatakapokubaliwa na kushughulikiwa ipaswavyo. Haya ndiyo madai yafuatayo, madai yetu yafuatayo. La kwanza, tunaitaka kujiuzulu mara moja kwa Rais Samia Suluhu Hassan, Inspector General wa Polisi Camillus Mongoso Wambura na Mkuu wa Majeshi General Jacob John Mkunda kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa kikatiba na maadili. La pili, tunataka kuachiliwa huru mara moja na bila masharti kwa wafungwa wote wa kisiasa pamoja na kuanzishwa kwa mchakato wa mageuzi ya kikatiba ili kuhakikisha haki, uwajibikaji na ulinzi wa haki za kiraia. Tatu, zaidi ya raia 200 wameripotiwa kutekwa, tunataka waachiwe mara moja na usalama. Nne, tunataka pia uchunguzi huru na wa uwazi kuhusu utajiri usioelezeka kwa Rostam Azizi, Angela Kizinga na Abduli Halim Hafidh Ameri. Ya tano, aidha tunataka wachunguzi wa kimataifa waruhusiwe kufanya uchunguzi wa kina kuhusu jaribio la mauaji dhidi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu lililotokea tarehe 7 Septemba 2017. Ya sita, hatimaye tunasisitiza juu ya urejeshaji na ulinzi wa uhuru wa vyombo vya habari kama nguzo kuu ya demokrasia na uwajibikaji. Ili kumalizia kwa amani mpango wetu wa maandamano ya kimataifa, tunatoa tamko la mwisho. Tunakuomba ujiuzulu ifikapo tarehe 1 Disemba 2025. Ukishindwa kutii, hatutakuwa na njia nyingine ila kuendelea na maandamano bila kusitishwa. Barua hii imetiwa saini na mamia ya maelfu ya wananchi wa Tanzania. Zaidi ya hayo, tumeziwasilisha barua hizi kwa Ikulu ya Tanzania kupitia njia rasmi nyingi kama hati kilichochapishwa kwa anwani rasmi kupitia barua pepe ambayo ni email, barua pepe ya Ikulu na kupitia mstari rasmi wa faksi. Kwa hiyo wametumiwa pia email, wametumiwa pia faksi. Vijana wa Tanzania, kizazi Gen Z, 11 Novemba 2025 Tanzania. Hiyo barua ndo imeandikwa 11 November 11, 2025. Hiyo ndo imeisha hapo. Scorpion upo?
Asante kwa barua. Tuendelee basi kwanza dakika moja mbili ya kutafuta live. Live ina sita sana. Inagoma sana. Endelea kutafuta live, unalikuta lijana mme kabisa.
Kama vile wamevutia bangi chooni. Ni hivi unadhani akili yangu iko sawa mpaka leo? Wanatamba jiji zima la Dar, wanazunguka wanatamba, ni mijegeje tu zilikuwa zinarushwa kama njuku. Ni we risasi, imagine risasi inapiga nguzo inatokea upande wa pili na inaendelea na safari. Ni ukubwa wa risasi ya namna gani? Alafu mpande hapa mwanze kuongea ongea ujinga ujinga ya kina Momadini mazee majitu mazima majinga majinga na mimi nilishawahi kuingia kwenye page ya Momadini eti anashauri mapenzi. Halafu kimwangalia ni ana miaka karibia 70, ni 60 na hivi, anashauri mapenzi. Sasa mtu kama huyo aje kutushauri nini hapa watu tuliofiwa ndugu zetu? Mtu kama huyo aje kutushauri nini hapo watu waliokuwa wanatekwa? CCM ndo mliotupeleka barabarani nyinyi wenyewe. Msingeteka ndugu zetu. Ni bora hata mngetuibia ibia hivyo tungesema basi tushazoea. Mkaingilia mpaka uhai wetu. Alafu mnategemea tusitoke barabarani. Leo hii mnatuletea majinga majinga matutusa akina Baba Levo na jisinapu bungeni. Vinapanda hapa vijinga vijinga sijui vya kina Magasa. Mwanaume mweupe, mwanaume unakuaje mzuri kiasi hicho unapitiliza. Ujinga mtupu. Tulichopitia sisi ambao tulikuwa kwenye maandamano ni halali na ni haki yetu tupaniki. Tumeamua tuje kwa amani na tunakuja kwa amani. Sasa tumeshaamua. Yaani kwa sababu tumeona mtu nafatwa ndani, kitoto cha mwaka mmoja kinauliwa kiko ndani. Watu wanafatwa ndani wanauliwa. Mama kama yule anakimbia, wamewapa polisi mgongo, anakimbia na watoto wake, anashonwa risasi. Dada anarudi kumlilia mama yake kwamba labda ameshtuka, amezimia. Mama, mama, amka tuondoke. Hivi mnategemea hasira kama hizo tuzipeleke wapi kumra mama zenu akina Momadini? Mnategemea tupeleke wapi?
Acheni ujinga, acheni ujinga, acheni ujinga. Mmetulia ndugu zetu, mmetulia ndugu zetu, hamjaua wanyama. Ile yani ni bora mungeendelea kutuibia kuliko kutuua, kuliko kutuua kumamaki. Mtu unapanda hapo umejaa UTI, umejipodoa mwanaume, unajua maduka yote ya vipodozi, unapanda hapo, tushauri nini kumamaki? Unatushauri nini? Mtu umeng'aa kiasi hicho. Subirie waje wakukute kumamake, hawatajali wewe ni wa CCM wala nani, wakukute hao wakina Mafwele kama utabakwa, watakupelekea mioto. Ujaona video wanapelekea watu mioto, utapelekewa moto. Wameuliwa mpaka watu waliokuwa na support wakina shehe nani yule, sijui shehe sijui majini sijui takataka gani, wameuliwa mpaka watangazaji walikuwa majumbani kwao. We nani na uzuri wako, urembo wako, mwanaume unakuwa mweupe kiasi hicho, kuja hapo unaongea ujinga ujinga, yeah. Mnatuletea matutusa bungeni, yeah. Utokaji wetu umetuletea hata heshima, japo wametuua, lakini umetuletea heshima. Sasa hivi sisikia na bwabwaja akina Mwijaku, sisikia na bwabwaja akina Haji Manara, sisikia akina Steve Nyerere vina bwabwaja na vimili vyao vya konyaki. Sisikii vipaji vya akina Mama Amina vimezima, vipaji vya akina sijui na Dogo Rema, sijui dogo nani, sijui dogo Pattern vimezima, vipaji vya kijinga kijinga vimezima, na tunaweka mgomo, hakuna kwenda kuangalia Simba na Yanga. Kumara mama zenu mtanunua hizo tiketi wenyewe. Asanteni, mimi nashuka, niko chini hapa.
Pendeza, rejea kidogo alafu tu.
Okay. Swali la kwanza, wadau wanadai maandamano yawe nchi nzima.
Ndio.
Swali la pili, tusiruhusu kwenye live apande mtu ajitambulishe, yani wapande, lakini asijitambulishe kama mwanachama wa chama fulani, ili wasije wakasema kwamba maandamano ni ya kichama.
Yeah.
Swali la tatu,
Ni wakati naongea nisichukue hata one hour alafu tupandishe na watu wengine, sababu kabla sijaanza kujibu ya masuala nilikuwa nimepigia watu ambayo iko na influence kubwa kwa wanaharakati, wamenipa tahadhari kubwa sana juu ya usalama wangu na lakini by the time Kaka Sama uliniambia unasoma, muda ule unasoma, mi nilikuwa naongea na simu ya kawaida, kwa hiyo sikuweza kujua nini umesoma ama nini kinaendelea, na sijui kama mko na taarifa ambayo nimepewa, lakini tutaongea hapo. Kwanza ndugu zangu, kuhusu suala la maandamano ya nchi nzima, naomba kuliweka sawa. Hii ni jambo ambayo imeshapita na ndio tulivyokubaliana. Hii ni jambo ambayo haitaki tena tuirejeshe again and again and again. Maandamano yetu ni maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo, na tutaandamana nchi nzima mpaka tutaingia Ikulu. So wala tutaanza na mikoa gani, kama mikoa mitano, mikoa 10, hiyo inategemea na makubaliano yetu, lakini suala la nchi nzima ya ni suala la nchi nzima. Hiyo sio jambo ambayo tuendelee kuijadili sana, kwa sababu leo nimepata taarifa, niko na taarifa muhimu sana za kuambia kuhusu Vatican kutoka State Department, kutoka UN katika ile organization ambayo niliwaambia tunawataka wasimamizi inaitwa OHCHR. Kuhusu kama mnakumbuka juzi niliwaambia kwamba kuna video tutazitoa za satellite zinaonyesha majeshi na kuja kuua. Niko na hiyo taarifa. Kwa hiyo niko na taarifa muhimu sana za kuwapa ambazo zitaweza kuhamasisha na kuweka uhai wa maandamano yetu kwa kila mtu. Kwa hiyo suala la maandamano ya nchi nzima, yes, maandamano iko nchi nzima. Na suala la pili uliniuliza ikiwa watatumia risasi, si ndio?
Okay, sorry, nilikuwa nimemute. Sorry.
Ah, okay.
Sorry.
Okay, good.
Hili lingine naweza nikajibu hata mimi baadaye, halina shida sana hilo la kuhusu wanachama.
All right.
Unaweza ukajibu hilo la risasi.
All right. Okay. Okay, sawa. Ndugu zangu, kama itakuwa sote tuko na kumbukumbu nzuri wakati nimekuja kuambia watu kuhusu taarifa ya yale mashirika matano ambayo tunayataka yaje kuleta usimamizi na ulinzi.
Mojawapo ni shirika ambayo kama mlikuwa watu mnaandika notes, ilikuwa inaitwa OHCHR. Hii shirika tumeanza nayo mazungumzo hivi kama siku 5 zilizopita, na siku ya Ijumaa walinithibitishia kwa maandishi, kwa sababu hatukuwa tumepeleka barua rasmi. Walikuwa wakatuambia, wakanithibitishia kwa maandishi kwamba baada ya ushahidi niliokuwa nimewapelekea, mapema Jumatatu ya wiki hii ama Jumanne watakuja kuweka taarifa yao hadharani kwamba watatunga mkono. Na nikataka Ijumaa niwajulishe hilo jambo, lakini kuna dada yetu mmoja mwanaharakati sana kanambia, mdogo wangu, kwanza usiweke hiyo taarifa mpaka pale tu itakapokuwa ishawekwa, kwa sababu tusije tukawapa watu hope kubwa ambayo bado haijatokezea. Na napenda leo kuchukua nafasi hii kuhakikishia ndugu zangu, sio risasi tu, hawa hata bakora safari hii hawatakuja nayo wakati tunaingia barabarani. Na kuthibitisha jambo hiyo, leo Geneva, shirika la OHCHR ambayo nimewaambia kwamba tutakuwa tunatakiwa tuwaalike watu wake, wametoa taarifa rasmi kubwa sana kuhusiana na mauaji yaliyofanyika. Na kwa ufupi tu hivi, imetolewa na chief mwenyewe ambaye anaitwa Volker Turk. Mnaweza mkaenda mkasoma hiyo taarifa kwenye website yao ya United Nations, lakini muingie kwa hawa watu tuliowataja, ama Twitter iko ishaanza kuuploadiwa sana katika kila ile social media iko tayari. Na leo wao wenyewe OHCHR wametuhimiza kwamba tuharakishe kuipeleka barua ya maombi ya kutuletea ulinzi haraka iwezekanavyo, kwa sababu wataleta, wamethibitishia kwa njia iliyokuwa si rasmi kwamba watatuletea waangalizi wakati tunaandamana. Haijalishi maandamano yetu yatamaliza lini, tutakuwa na waangalizi wa kudumu mpaka pale maandamano yetu yatamaliza.
Subiri kwanza Habil, subiri kwanza hapo hapo patamu, lazima tule vinanda hapo hapo, lazima tule vinanda kwanza hapo. Jamani, soleni sana, mtasubiri tu, habari zipo, habari zipo, lazima tule vinanda. Na nyewe huko kwenye makomenti piga kopa za kutosha na makofi ya kutosha. Okay. Abili, endelea, endelea. Jamani, tumefikia hapo, tunaletewa ulinzi wa kudumu. Okay, endelea bwana Nabil.
Sasa wakati tuna siku ya mwanzo ambayo tulikuja hapa, nikakuwa najaribu kuwatambulisha watu juu ya haya mashirika ambayo yamo ndani ya United Nation. Kuna watu wengi walikuwa hayajui haya mashirika kama OHCHR na nyingine, hazijakuwa mashirika ambayo watu wanatoka Afrika Mashariki wanayatambua sana, ingawa iko na ofisi yake ndani ya Nairobi, lakini halikuwa shirika linatambulika sana. Na ndugu yangu, naomba kuambia jambo moja. Siku ambayo nimekuja kutambulisha hii taarifa, kuna watu ambao singependa kuwa expose sana, walinifuata kwa DM na kunishambulia sana, wakanambia hawa mashirika hawezi kuja, hawezi kuunga mkono, hawezi kuingilia story, mbona hawajaingilia story ya nani, mbona hawajaingilia ya nani? Majibu yangu niliwaambia kwamba sisi ni watu tunamwamini Mungu sana, kwa hiyo tutafanya kile nini tunajua, tutafanya chochote tunachoweza tukimtanguliza Mungu wetu mbele, aweze kumsimamia kila mmoja, aweze kutunga mkono juu ya project ambayo tuko nayo.